Yes.
Mtu mwenye jina lake kwa sasa Instagram na trend sana mzee.
Ah, kawaida tu.
Ikoje, imekuwaje? Make unajua ukianza kuangalia angalia hapo na kila mtu anatamani kujua kwamba Juma ni mtu wa aina gani.
Juma mwanaharakati, Juma msema ukweli.
Okay. Okay.
Labda hiyo ndio sababu ya mimi kutrend.
Kweli. Msema kweli ukiwa na maana
Nasema pale mtu anapokosea nasema mwambie ukweli.
kama ushauri hivi ama kama makavu live.
Ushauri, makavu, yote ndio hivyo.
Kwa nini umeamua kutumia style hii hapo kuwa face watu kuongea nao?
Kwa sababu bila staili hiyo tunakuwa watu wanakuwa wanajazana ujinga. Una vipele nakwambia upo soft. Umevaa gauni imechanika. Mimi rafiki yako nitakuja na kusifia. Umependeza kishenzi, kumbe nakujaza ujinga. Mimi nikikwambia hujapendeza, gauni yako imechanika, nikizungushia duara, kesho hutolivaa tena. Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa tumuelewe hivyo Juma.
Yes.
Tofauti na hapo.
Mtu wa kodi. Yes, mimi natoa umbea wa kodi. Umbea wa kodi unakuwa ni umbea ambao unauficha na ujua mimi mwenyewe peke yangu.
Huo ndio ito mbao.
Huo umbea wa kodi.
Sasa sisi tunaujuaje sasa ambao tunatamani kujua kwamba leo Juma kaposti nini? Unajua kuna sisi ambao tunapenda kupita pita kwenye peji yako kuona Juma ameongea nini.
Umbea wa kodi unakuwa naficha na fumba, lakini naweka kimafumbo. Kama nikisema mtangazaji fulani
Vitu vitatu ambavyo watu hawavifahamu kuhusu Juma Lokole na wanatamani kuvifahamu ni vipi?
Juma Lokole, mimi ni mpenda shari kwanza. Napenda ugomvi sana. Alafu napenda kiki sana. Alafu mpole sana, nina huruma, sijisifii. Nje ya Instagram, huo uchizi na ufanyaga tu Instagram kuwalizisha watu, kuwafurahisha watu, kuwakera watu. Lakini maisha yangu ya nje ya Instagram mpole kishenzi yani.
Juma ametokea kwenye moja kati ya bendi kama sikosei FM Academy of course. Juma, ilikuwaje bwana ukaingia kule ukatoka kule na sasa hivi wanakuona watu katika picha nyingine, na kwa sasa unajishughulisha na nini hasa?
Miziki inabadilika. Alafu na umri pia unaenda. Unajua kudance kama kudance ikifika age fulani inabidi upumzike, uachie wengine na waje wacheze.
Hapa naongea na bonge moja la dansa mkali sana.
Vibaya mno, vibaya mno.
Oe. Okay.
Kwa hiyo ikifika age fulani inabidi upumzike, wapishe wengine waendelee na shughuli. Lakini wakati nipo kwenye dance, niko bado nipo kwenye mitandao ya kijamii pia.
Okay.
Ni kwa support watu.
Lakini haikuwa kama hivi.
Haikuwa kama sasa hivi imekuwa too much sasa.
Kwa nini sasa inakuwa too much?
Kwa sababu ya wahusika. Ndio kama narudi kule kule, mimi msema ukweli, wahusika wameongezeka.
Au hayo madogo yanaenda kwa watu yani wakubwa sana nini?
Yale celebrate wamejiachia sana, vibweka anafanya sana. Na hisi ndio watu sababu ya kunifuata mimi na okay Juma, okay, na kwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kukuona ukiendelea kudance ama umestop kabisa sasa hivi?
Kwa Tanzania hapana, nje ya nchi ndafanya.
Okay, kwa mfano unatamani kudance nje ya nchi kwenye
Mimi nimekaa miaka 3 Dubai. Nimekaa Dubai, nimekaa Qatar, nimekaa Oman, nimeenda Egypt mara 2 basi.
Okay.
Kwa ni contract za muda. Ramadhani ikiisha muda wowote naweza nikaondoka.
Kwa tusikutegemee sana TZ. Okay. Nataka kujua kitu ambacho kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine.
Kusifia msanii kitu ambacho ana. Iko kinanikera. Mtu anampenda mtu basi hata kama ni anafanya uovu, kavaa kigodoro, anasifia hajavaa kigodoro. Wakati inaonekana lile godoro kajiminya mule, kutengeneza fungus, anasifia tu mradi ndio mapenzi yake kwake. No, iko kitu kinanikera. Jitu halina akili ya maisha, unalisifia lina akili ya maisha. Sasa nini? Chana kesho ajirekebishe.
Okay.
Iko ndio kinaniuzi.
Huyo ndio Juma Lokole. Bana, kuna moja kati ya video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa unafanya moja kati ya program ambazo zinafanya vizuri, hongera kwanza. Nataka kujua kilicho happen pale kati yako wewe na Dudu Baya. Was it ama ilikuwaje?
Kipindi chetu ni cha udaku. Nipe kodi. Kinahusiana na masuala ya udaku. Kwa hiyo tulimfuata Dudu Baya kutokana na story yake ya kufungiwa na Basata na nini, tuenda kumfanyia interviews. Sasa Maimasa unajua anakuwa na huruma. Maswali yake anakuwa malegelege. Mimi sitaki maswali ya vile. Ilivyofika zamu yangu nikamtwanga maswali. Sasa kuna swali moja likamuuma. Kwa nini nimemuuliza? Akasema nimemsingizia aliishi na ikamkasirisha.
Okay.
Ndo hapo kunivuta na watu kuja, makamera kuzimwa zimwa pale na kipindi kikaishia hapo.
Ilikuwa ni hivyo kweli?
Yes.
Watu wanasema ilikuwa kiki mzee.
Huwezi kufanya Dudu Baya na kiki wapi na wapi? Yeye Dudu Baya kabisa ukafanya naye kiki kweli?
Lakini imetokea pia na kwa nani? Mwijaku.
Ni maswali hata Mwijaku.
Juma, unauliza nini wale watu mzee? Mbona?
Na kubananisha mpaka unajaa.
Okay.
Yes, sitaki. Kwa nini sasa umekuja kama msanii ndio narudi kule kule? Sipendi wale wanaosifia watu uongo. Kwa nini wanakuwa na fake life? Mimi nasema ukweli. Kinuna, mimi dhamira yangu ukasirike. Ukikasirika ndo furaha kwangu. Kwa hiyo nakuuliza kwa sababu mimi najua maisha yao na wajua. Kwa hiyo hawanidanganyi kitu. Na ndio maana wanakasirika.
Okay. Haya, pole, pole kwa hilo. Sijui nikupe pole au nikupe hongera.
Asante. Hiyo interview vile?
Uogopi kufanya tena interview ya hivyo?
Asiogope. Kwanza inanipa niseme nini?
Unafanya tena?
Ujemedali. Inanipa ujemedali.
Okay, kwa hiyo tutegemee kuona tena kufanya na mtu mwingine naye anakutwanga vile vile.
Akitaka sasa hivi natembea na bodyguard. Najua kwa sababu mkorofi natembea na mtu.
Kwa unafanya kipindi program alafu unakuwa na bodyguard.
Yes, kwa sababu sitoweza kulimezea swali na utaka kumuuliza. Lazima nimuulize. Hata kama niko mbali nitamuuliza, naambia wewe muongo. Unadanganya. Kwa nini unadanganya? Segment yetu ni ondoka tukuseme. Kwa hiyo lazima niseme ukweli.
Okay. Haya bwana. Okay, hongereni kwa hiyo program. Ni program nzuri kiukweli. Ama kitu kingine ambacho natamani sana kujua kutoka kwako na watu wengine wanatamani kujua kutoka kwako ni kuhusiana na familia yako. Watu wengi sana wanatamani kujua Juma Lokole, mke wake, watoto wake, baba, mama, background yako ikoje mzee?
Familia yangu iko okay.
Okay, familia yako iko wapi?
Hawana shida. Iko hapa pa Dar es Salaam, ingine ipo Kigoma, ingine ipo Morogoro. Mimi babangu ni mtu wa Kigoma, Mbembe. Ndio maana wengine wanasema mimi Mkongo, Mbembe. Mamangu ni Mruguru.
Mke wako?
Yeye ni mtu wa kusini kusini huko.
Hata kumuona hata kumposti Shemela jamani, happy birthday nini?
Apendi. Apendi, apendi. Yupo hapa kwanza, yupo China.
Na watoto?
Watoto wapo shule.
Okay. Watoto wangapi?
Mmoja yupo shule, wawili.
Mtoto wako wa kwanza.
Mtoto wangu wa kwanza na miaka 5 katimiza juzi, yupo Morogoro kwa dada yangu. Mtoto wangu wa pili mdogo yupo kwa bibi yangu.
Kwa sasa hivi una beef na Dudu Baya ama?
Naweza nikasema na beef afu sina beef kwa sababu sio mtu ambaye na ukaribu naye sana. Iliisha tu vile kikazi, basi nimemaliza kazi nimeishia pale.
Kwa sasa kuna story fulani hivi. Mimi unajua umeniambia kwamba ni mtu wa makavu. Kuna story bana ina trend sana kwa sasa kuhusiana na Hamisa Mobetto. Ameiba bwana wa watu sijui tai, yani mambo yanaingiliana kule. Umenyaka hiyo?
Yeah, nimeisikia.
Koje hiyo?
Nimeisikia afu kwa sasa sipendi kumuongelea huyu mtu.
Kwa nini?
Basi tu.
Unamvutia pumzi.
Sipendi kumuongelea mtu. Unajua mimi unapoona muongelea mtu na sababu. Kwa hiyo natafuta ile chimbo. Napenda nitafute sababu ya ukweli. Na ndio maana umeona nimekaa kimya kwenye page yangu. Hiyo issue. Natafuta ukweli, nipate ukweli. Ya kwanza Zanzibar ilikuwa na ukweli, nikaipost. Kwa hiyo sasa hivi naitafutia ukweli, alafu nairudisha hata kama imepitwa na wakati, nitairudisha tu mpaka itakuwa mwanzo.
Haya bwana. Okay, poa. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Hakuna shida.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.